Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, amefunguka na kuzungumzia iwapo muungano wa Azimio la Umoja umekufa ama bado unaendelea. Mtazamaji, kulingana na kiongozi huyo ambaye vilevile analenga kuwania kiti cha urais mwaka 2027, ameweka wazi kwamba sasa muungano wa Azimio si eti kwamba umekufa, bali wanaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanaunda muungano mwingine mkubwa, ambapo tuliweza kushuhudia kiongozi wa chama cha TAP Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Eugene Wamalwa, alifunguka na kuweka wazi kwamba sasa yeye anapanga kuweza kujiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, na tayari tuliweza kushuhudia yule ambaye ni kiongozi wa chama cha PNU, namzungumzia Mheshimiwa Peter Munya, vilevile alitangaza kwamba yeye amejiondoa ndani ya muungano wa Azimio, na vilevile yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya, namzungumzia Bi Martha Karua, vilevile aliweza kutangaza kujiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Na kulingana na Kalonzo Musyoka anasema kwamba sasa viongozi wao wanapanga njama ya kuweza kuunda muungano mwingine mkubwa ambao utaweza kutumika kuweza kuhakikisha kwamba Rais William Ruto anatumwa nyumbani ifikiapo mwaka 2027. Na sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda Kalonzo Musyoka akaweza kushirikiana na viongozi kama Rigathi Gachagua ili kuhakikisha kwamba wanabuni muungano mwingine mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani, ambapo sasa wanasiasa wameanza kujipanga kuhakikisha kwamba ifikiapo 2027 wanahakikisha kwamba wanapata viti ama vyeo hapa nchini Kenya. Hebu tuweze kumsikiza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akifichua siri hii.
And I want to urge the media not to bury Azimio before it is actually dead and buried. If we come up with a new outfit, it could even incorporate perhaps Azimio itself. So that is how focused we are.
Tunataka kuambia watu wetu wa hapa Kitale ya kwamba tuko kwa hiyo coalition led by Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ndiye atakuwa president wetu come 2027. Watu wote wa mlima na watu wote wa Gema, sisi wote tumekubaliana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndiye.
Time will tell. All we can tell Kenyans is that watch this space. We are just a few days to the new year, and there are new things that are coming. And I believe that this is the team ambayo itaokoa Kenya kutoka kwa ufisadi na wafisadi kina Adani.